NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika kipindi chetu cha 53, kipindi cha sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu cha As-Siratu An-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa tunataka kuangalia sasa baba yake alipopata habari kwamba Salman ana shauku ya kwenda kuungana na Manaswara, akafanya nini? Baba yake akaanza kumfungia Salman, anamzidishia vikwazo, usitoke, usiende hata mbali hata sehemu hii. Indama dhalika takhawafa Abu Salman ala waladihi Salman, akahofia baba yake Salman juu ya mtoto wake Salman asije akaingia katika dini ya Manaswara. Sasa baba yake Salman akamjalia Salman akamfunga, manake akamfunga kwenye miguu yake alafu akamweka ndani ya nyumba. Lakini Salman kuhusu mambo yote yale kufungwa, lakini Salman la yazalu qalbuhu mutaallika, basi bado moyo wake ukawa bado unapenda, unataka kuungana na wale Manaswara kwa kile alichokiona kwa Manaswara na kwa kile ambacho kakisikia kutoka kwa Manaswara. Sasa hakijamzuia ile kifungo ambacho kafungwa Salman, hakijamzuia akakaa ndani, manake akaanza kutoka na kifungo chake, lakini akawa anatoka, akaenda mpaka kwa Manaswara, akawa anawasiliana nao. Kisha akawaambia Manaswara, fa arsala ilaihim yaqulu, akaanza kuwaambia kama anawatumia ujumbe, akawaambia lahum idha qaddama alaykum unasun min ash-sham fa akhbiruni, yani wakiwajia watu kutoka katika Sham basi nipeni habari kwamba mimi nitakuja, nitakutana watu wa Sham. Wakija watu kutoka Sham nipeni habari. Kwa Salman aliona asifanye tabu sana kwenda kila siku kwa vile babake kamfunga. Kwa hiyo akawaambia wakija watu kutoka Sham katika kanisa lenu basi niambieni, nitakuja, nitakutana nacho. Nitakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.